Na kuna kundi la pili ambao ni almuthbituna lilqadar, wenye kuthibitisha qadar, lakini almubalighuna fi ithbati, wenye kufanya mubalagha, wamepea, wamevuka mipaka katika kuthibitisha hiyo qadar. Wao wanadai kwamba yazumuna anna alabda majburun ala af'alihi, wanadai kwamba mja ametenzwa nguvu katika vitendo vyake, kwamba mwanadamu ametenzwa nguvu. Ukimuuliza mbona uswali, Mungu hajaniandikia mimi. Mbona afanye hivi? Mimi sijaandikiwa mimi. Mbona wewe? Mimi fungu la kukosa mimi. Mbona hivi? Basi kila kitu yeye anasingizia qadar. Ukimwambia yale mambo ya kheri, ukimuuliza mbona ufanya, kwambia qadar, unajua mimi sijaandikiwa, niombee dua. Lakini akikosa kitu fulani anachokitaka ataanza kulalamika, mimi wajua. Pia hilo liingize huko katika yale ambayo wewe hukuandikiwa, hujajaliwa. Kaa usile, unasema qadar ndivyo majaliwa, nilivyojaliwa mimi na Mola wangu. Kwa hiyo wanajificha katika uvungu wa qadar, katika yale ambayo hawataki kuyafanya katika kheri au katika yale mabaya wanaoyafanya. Lau shaa rabbuna ma ashrakna wala abauna. Ukuja katika lau angelitaka Mola wetu tusingeshirikisha sisi wala baba zetu. Katika naam ukuja sayaqulu alladhina ashraku law shaa Allahu ma ashrakna wala abauna. Naam, wala haramna min shay'in. Wanasema wale ambao wameshirikisha, lau shaa Allah, lau angetaka Allah, ma ashrakna, tusingeshirikisha sisi, tusingekuwa washirikina sisi, wala abauna, wala baba zetu. Sasa mtulaumu bwana kwa jambo ambalo tayari tushaandikiwa sisi, mtuita washirikina kadha kadha. Mungu angetaka tusingekuwa, lakini Mungu kashataka. Wanafanya ihtijaji bil qadar fil maasi, na hii ni khata. Kwa hiyo wanaopita maslaki hii wanapita katika maslaki inaitwa ya Jabiriya, watu wanaoitakidi kwamba mwanadamu ametenzwa nguvu. Wanasema mwanadamu katika huu ulimwengu ni sawasawa na karatasi inayopeperushwa na upepo katika anga. Kwa hiyo yeye anaelea tu namna upepo unavyompeleka. Ukienda kulia atakwenda kulia, ukienda kushoto atakwenda kushoto, atakwenda kutoa popote pale. Si kwa maana kwamba atakuwa na khiari, sasa ngoja nikatue mahali fulani. Na makundi yote haya mawili, wa kila al-amraini bid'atun, makundi yote haya mawili ni bid'atun wa tatarruf, uzushi. Unatakiwa mtu ajiepushe na uzushi huo. Wal haqqu fil wasat, na haki ni ile iliyo kati na kati, nao ni itikadi ya al-firqatu najia ahlu sunnati wal jamaa, ambao wanasema nu'minu bil qadari, tunaamini makadirio ya Allah tabaraka wa taala, kwamba Allah amejua kila kitu, amekiandika kila kitu, amekiumba kila kitu, na amekitaka kile alichokitaka kuwa na asichokitaka hakiwi. Tuamini hivyo, lakini na tunaamini kwamba anna lilabdi kasban wa ikhtiyara, kwamba mwanadamu ana chumo anayolichuma na ana khiari. Mwanadamu amepewa juzu ya khiari katika mambo, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema liman shaa minkum an yastaqim, kwa yule anayetaka miongoni mwenu nyinyi kunyooka katika njia sawa sawa. Wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Ash-Shams katika aya 8 na ya 9, anasema wa nafsi wama sawaha, na apa kwa nafsi, wama sawaha, na yule aliyefanya sawa au na kufanya kwake sawa. Tukifanya ma mausula, ay walladhi sawaha wa huwa man? Allah subhanahu wa ta'ala. Tukifanya ma ni masdariya, itakuwa ma masdariya wa ma dakhalat alayhi fi ta'wil al-masdar, ni katika mahali pa jar, kwa maana ya kwamba itakuwa wa nafsi Wa taswiyatiha, na nafsi na kule kuifanya kwake sawa, na kufanywa kwake sawa hiyo nafsi na kufanywa kwake sawa, na hapa kwa nafsi na kufanywa kwake sawa, namna ilivyotengenezwa sawa sawa. Lakini faalhamaha fujuraha wa taqwaha, Allah tabaraka wa taala akaifahamisha hii nafsi fujuraha, uovu wake, kwamba huu ni uovu, wa taqwaha, na takwa yake, kwamba hii ni takwa. Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea kila kitu mwanadamu. Hii ndio njia ya salama, hii ni njia ya hatari, usipite. Kwa hiyo nafsin wama sawaha, na apa kwa nafsi na kwa yule aliyeifanya sawa sawa. Alladhi qaddara, alladhi khalaqa fasawa. Kwa hiyo nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Na aya kama hizi zimekuja ni nyingi kuthibitisha ya kwamba tunatakiwa tuamini kwamba qadari iko, lakini pia mwanadamu amepewa sehemu katika utashi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Hakika sisi tumembainishia yeye njia ya haki. Kwa hiyo imma atakuwa mwanadamu ni mwenye kushukuru au atakuwa ni mwenye kukufuru. Kwa hiyo tunarudi katika darsa, katika kitabu anasema al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, anasema al-imanu bil qadari khairihi, kuamini qadari khairi yake, yale yote ya khairi, wa sharrihi, na shari zake, yani yale shari kwa nisba mwanadamu, wa ila mambo yote aliyofanya Allah kwa mwanadamu ni khairi. Wewe utaona kwamba kuumwa kwako wewe ni shari, umeumwa, umefiwa, umepata ufakiri, ulikuwa na mali ukafilisika yote, huna kitu. Mwaka huu nimepata mitihani mimi, waona ni shari, umepoteza kitu kadha kitu kadha. Lakini mbele ya Allah hilo alilofanya si shari, amelifanya kwa hikma, ni kheri hiyo. Ameumba Allah tabaraka wa taala vitu mbalimbali, ukivitazama wewe, ameumba wanyama, ameumba vitu mbalimbali, utaviona kama vingine ni shari. Si shari, ameumba kwa hikma. Kamuumba mnyama huyu na kamuumba na mnyama huyu, kuna hikma ndani yake, na kwa maslahi ya viumbe. Hii dunia yote imeumbwa kwa maslahi ya wanadamu, jua na mwezi na ardhi na kila kitu. Wasakhara lahum ash-shamsa wal qamar kullu yajri bi ajalin musamma. Allah subhanahu wa ta'ala amesafirisha, amedhalilisha jua na mwezi, na kila kimoja kinatembea kwa muda maalum, kwa sababu Allah kazi yake yudabbiru al-amra yufassilu al-ayat, kazi yake anapanga mambo na anazipambanua aya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu ukifanya kwa hikma. Amemuumba shaytan Iblis al-la'in kwa hikma. Kwa hiyo ameweka kufuru na imani, vyote vimeumbwa na Allah tabaraka wa taala kwa hikma. Kwa hiyo shari haiegemezwi kwa Allah tabaraka wa taala, shari ni kwa nisba ya mwanadamu. Sasa uamini yote kheri na shari. Kadhalika uamini, nasema watasdiqu bil ahadithi fihi, na kuzisadikisha hadithi katika jambo hilo la qadar, wal imanu biha, na kuziamini hizo hadithi. La yuqalu lima, hapata semwa kwa nini, ukasema kwa nini, ukaanza kuuliza mathalan wewe umefiwa na mtoto wako, sababu bado mdogo, mimi nilikuwa, kwa nini amekufa nisife mimi? Utauliza hivyo kwa nini? Huna haja ya kuuliza, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, yeye haulizwi kwa kile alichokifanya, bali wao wanadamu wataulizwa kwa nini umefanya. Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamishe wao, hakika wao ni wenye kuulizwa, wataulizwa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala la yusalu amma yaf'alu, haulizwi kwa kile anachokifanya, ufanye atakavyo. Yaf'alu ma yasha'u wa yahkumu ma yurid, fa'alun lima yurid. Allah subhanahu wa ta'ala yaf'alu ma yasha'u, anafanya anachokitaka. Ajua utaumia, lakini anakujaribu hapo, utasimama sawa sawa au utarudi nyuma.
Anaweza kukujaribu kwa jambo ambalo jambo zito, akakupima kwenye jambo hili, kukutia mtihani mzito kabisa, lakini anakujaribu wewe, utasimamaje, utapokeaje jambo hili? Kwa hiyo hiyo ni kheri. Ukikubali masala ya kukubali na kuipokea, kukubali makadirio ya Allah tabaraka wa taala yenye kuumiza na ukafanya subra, hiyo ni kheri, ni kheri kwako. Na kweli kadari ya mambo, kuna mambo yanaumiza yanakuja wewe ufikirie, na ndio maana wanadamu kila mara atakiwa ajipange katika jambo hili, ajipange kifikra, kisaikolojia, ajipange kwamba haya mambo yanaweza kujitokeza, jambo lolote linaweza kutokea kwangu, na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuondoshee mabalaa na matatizo mbalimbali, akupe afya na salama. Kuna kheri katika kudumu katika adhkar za sabah na masaa. Allahumma inni as'aluka al-afiya, semaje, fi dunya wal akhirah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, Allahumma astur awrati wa amin rawati. Katika baadhi ya nusakh au katika baadhi ya riwayat imekuja Allahumma inni as'aluka al-afwa al-afiya, as'aluka kama katika Hisn Muslim imekuja al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah, alafu Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini. Kibaadhi ya riwayat zilizothibiti hakuna al-afwa wal afiya katika sehemu ya kwanza, Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah wa as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, Allahumma astur awrati wa amin rawati, mpaka mwisho. Hizi ni katika adhiya ambazo Muislamu atakiwa alazimiane nazo kuzisoma fi sabahi wal masaa. Allah subhanahu wa ta'ala hukupa takhfifu akakuondoshea baadhi ya mambo, lakini unatakiwa ujipange kwamba jambo lolote linaweza kukusibu maadamu huko katika huu ulimwengu. Jambo lolote linaweza kutokea kwenye nafsi yako, kwa ahli zako, kwenye mali yako na kila kitu chako. Likaja jambo ambalo wewe hukujipanga nalo, pengine ukakufuru, utaka kuhoji kwa nini imetokea namna hii, wamuuliza nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, yeye haulizi kwa lile ambalo analifanya. Kwa hiyo al-imanu bil qadar, lazima tukubali jambo hilo. Ama masala ya ridha, kwamba je, yanapokuja makadirio ya Allah, je, lazima uridhike? Kwa sababu kukubali kwanza hii ni qadar, ni daraja kubwa kabisa, na kufanya subra juu yake. Je, umeridhika? Na kuna mtu mwingine mpaka sasa hivi anakuwa amepata na jambo, mimi sijaridhika ni jambo, kwa nini imetokea vile? Bado ujiulize katika nafsi yake, ingekuwa fulani bwana, angekuwa fulani, au ingekuwa hivi. Je, kuridhika ni lazima? Wanawachuoni katika Ahli Sunna baadhi yao wanaeleza kwamba sio lazima kuridhika, lakini ukiridhika, radhitu billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya, ukaridhika na yale yaliyotokea, basi daraja yako inakuwa kubwa zaidi kuliko yule ambaye hajaridhika. Kila mara ujiulize katika nafsi yake, kuna kwa nini imetokea hivi, kwa nini isiwe vile? Tayib. Kwa hiyo al-imanu biha la yuqalu lima wala kaifa, wala hapasemwi kaifa, vipi, usiulize. Inma huwa at-tasdiqu wal-imanu biha, hakika si vingine ni kusadikisha na kuamini hivyo. Huu ndio msingi katika misingi madhubuti kabisa ambayo anasema al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, man taraka minha khaslatan lam yaqbalha wa yu'min biha lam yakun min ahliha, ay lam yakun min ahli sunna. Msingi huu ni msingi madhubuti. Sasa sio hilo tu, asema waman lam ya'rif tafsir alhadith, na yule ambaye haijui au hakuijua tafsiri ya hadithi, hajui maana ya hadithi zilizotajwa hizi, wayablughuhu aqluhu, na ikawa au wayablughuhu aqluhu, na yule ambaye haikufikia kwenye hadithi hiyo akili yake, kila kitafakari haelewi kwa sababu akili yake ndogo. Watu wametofautiana katika uwezo wa kutafakari nusus. Mwingine akitazama hadithi aona mushkili tu, hata ukimweleza haelewi, akili yake bado haijafika kwa sababu akili yake ni ndogo. Basi faqad kufiya dhalika, ameshatoshwa na hilo. Kuna watu tayari washafahamu, wewe fuata ule mwenendo wao tu, Faqad kufiya dhalika, ametoshwa na hilo. Wa uhkima lahu, na amefanyiwa itqani, ametengenezewa yeye. Fa alayhi al-imanu bihi, basi ni wajibu juu yake kuamini, wataslimu lahu, na kuikubali. Falwajib fa alayhi, basi ni wajibu juu yake al-imanu bihi, kuiamini hiyo hadithi, wataslimu lahu, na kuikubali. Kuweza kusoma aya, mtu akiisoma mwingine akitazama afahamu mambo mengi, katika aya hii kuna hili, kuna lile, kuna lile, fawaidi. Yani aya imekuwa ni nyepesi kwake, wayansharihu sadru, wayansharihu biha sadru, na kifua chake kinamkunjukia kabisa kwa kule alikuwa vile alivyoisoma na alivyoelewa. Mwingine akiisoma aona ni utata tu kwake yeye, hafahamu. Sasa hapa kumekusudiwa nini? Ni maarifa yako madogo, au hadithi hii maana yake ni mimi sielewi hapa, kila nikitafakari ni akili ndogo. Wewe akili yako yafikiria baadhi ya vitu tu, utakula wapi, utalala saa ngapi, itakuwaje, basi akili yako yawaza vile vinavyoonekana vitu rahisi rahisi. Na kuna watu wanafikiria vitu rahisi rahisi, hawataki tabu wao. Atashangilia mpira, atafanya mpira, atafikiria hiki, ataangalia, basi yeye ataka vitu vile rahisi rahisi ambavyo havisumbui akili yake. Lakini kutafakari katika ayatullah wa ahadithu rasuli, au kukaa na kitako na kufuatilia mambo ya elimu, kwake ni jambo kubwa, amrun jiddun adhim, jambo kubwa kabisa. Utakuwa umemkalifisha. Afadhali umwambie beba hivi vigogo, sombelea, peleka kule kila siku, atafanya kuliko kumwambia chukua hiki kitabu, soma, fanya mudhakara, fanya muraja katika masaili haya, soma kitabu hiki cha nahwu mpaka ukielewe. Hilo ni balaa kubwa kwake. Pengine anaweza akatoroka akakimbia na mahali usione, kama mji kabisa, kwa sababu umemtia katika mtihani. Kwa hiyo
Akili inapofika kwamba imegota, wewe utakiwa ukubali sasa na uamini. Hadha lifahamu hili, hadha lifahamu hili. Wa adamu tasdiqi uqulihim lahu, na kule kutosadikisha akili zao kuisadikisha hiyo hadithi. Wa annahum yakdhibuna bihi, na kwamba wao wanaikadhibisha hiyo hadithi. Ma annahu hadithun sahihun, kuonyesha kwamba dhamiri ilikuwa inarudi kwenye hadithi, pamoja na kwamba hiyo ni hadithi sahihi. Wala yajuzu lilmuslim an yukadhiba bimithli hadha, na wala haijuzu kwa muislamu kukadhibisha mfano wa jambo kama hili au kukadhibisha mfano wa hili. Tayib, kuhusu ile aya zimekuja aya mbili zinazofanana katika suratul An'am aya 148, sayaqulu alladhina ashraku law shaa Allahu ma ashrakna wala abauna, kama nilivyotangulia kuisema. Sayaqulu alladhina ashraku law shaa Allahu ma ashrakna wala abauna wala harramna min shay kadhalika kadhaba alladhina min qablihim hatta dhaqu ba'sana qul hal 'indakum min 'ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa adh-dhann wa in antum illa takhrusun. Pia imekuja katika suratul Nahl, waqala alladhina ashraku law shaa Allahu ma 'abadna min dunihi min shay nahnu wala abauna wala harramna min dunihi min shay kadhalika fa'ala alladhina min qablihim. Al-aya. Hizi ni aya mbili tofauti. Nilikuwa nakusudia hii sayaqulu alladhina ashraku law shaa Allahu ma ashrakna wala abauna wala harramna min shay'in kadhalika kadhaba alladhina min qablihim hatta dhaqu ba'sana. Al-aya. Lakini zote zinazungumzia udhaifu wa hujja na adilla za mushrikun walipokuwa wakijificha chini ya pazia la qadar. Mtu anaambiwa jambo afanye, anajificha kwenye qadar. Na kuna watu walikuwa wakifanya hivyo. Kwa hiyo baadhi ya watawala walikuwa wakiwatia adabu. Kwa nini umefanya hivyo? Qadari bwana, ambaye ampige viboko, chapa kweli kweli. Ambaye vumilia kwa sababu tutakupiga kwa qadari, kama vile ulivyofanya lile kwa qadari, na hii pia qadari uliandikiwa. Sasa sije kuona qadari umeandikiwa kula tu, au katika yale mambo unayoyapenda uchapwe pia qadari, ndio utaona kwamba la, kumbe qadari ina umuhimu wa kuamini, na watu hawachezi kwenye kujificha na qadari. Tayib, tuendelee kwa sababu bado mlango wa qadari unaendelea. Pale tulizungumzia Ni ile at-taqdiru al-azali, lakini kuna at-taqdiru al-umri, ndio hii inayozungumzia kwa kauluhu mithlu hadithi as-sadiq al-masduq, mfano kauli yake al-imam, mfano wa hadithi ya as-sadiq, hadithi ya as-sadiq al-masduq, yule mkweli mwenye kusadikishwa. Akusudia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambayo imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud al-Hudhali, Abu Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud al-Hudhali, ambaye ni min as-sabiqin al-awwalin. Hajara al-hijrata al-ula ila al-Habasha, alikwenda mpaka Habasha, hijra ya kwanza alikuwepo Abdullah ibn Mas'ud. Manaqibuhu jamma. Amarahu Umar radhiyallahu anhu ala al-Kufa, Umar alimfanya amiri wa Kufa, amefariki mwaka 32. Alikuwa katika maulama wa kisahaba. Anaikusudia ile hadithi inayosema, anaposema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa as-sadiq al-masduq. الحديث عند الأربعين، عند الإمام الأربعين الإمام النووي رحمه الله تعالى، ameitaja pale, na ni hadithi akhrajahu الشيخان muttafaqun alayh. Anasema ametusimulia sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye Mtume ni as-sadiq, ni mwenye kusema kweli, al-masduq, mwenye kusadikishwa. Amesema nini? Innal abda yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, hakika mja hukusanywa viungo vyake, maumbile yake hukusanywa kuumbwa kwake katika tumbo la mama yake 40 yawman, kwa siku 40. Kwa hiyo 40 nini yawman imenasibishwa kwa sababu ni tamyizi 40. Nutfatan ni hali, hala kauniha au hala kaunihi nutfatan, hali ya kuwa ni tone la manii siku 40. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha anakuwa ni kipande cha damu mfano wa siku hizo, siku 40. Thumma yakunu mudghatan, kisha anakuwa ni kipande cha nyama, kama nyama iliyotafunwa hivi, ndio maana mudgha. Thumma yakunu mudghatan, kisha anakuwa ni kipande cha nyama, mithla dhalika, mfano wa hivyo, mfano wa siku hizo. Thumma yursalu ilayhi almalak, kisha hupelekwa kwake yeye malaika, fayamfukhu fihi ruha, malaika yule anavivia ndani yake, anapulizia ndani yake roho. Alafu fayaktubu rizqahu, kisha anaandika riziki yake, wa amalahu, na amali yake, wa ajalahu, na muda wake. Thumma, kisha itaandikwa vile vile wa shaqiyun au sa'idun, wa shaqiyun au sa'idun, moja katika hili litaandikwa, awe huyu ni muovu au mwema, shaqiyun au sa'id. Anaandikiwa katika tumbo la mama yake, mtu yuko tumboni, kwa mujibu wa yale yaliyokuwa katika lauhil mahfudh, kama tulivyoeleza. Imepokewa kwamba malaika kiramu katibun wanakuwa pamoja na mja, yaktubuna kulla shay'in minhu, wanamwandikia kila kitu yeye. Thumma yarujuna ila as-sama, kisha wanapanda kwenda kwenye mbingu huko, wayandhuruna fi lawhil mahfudh, kisha wanatazama katika lauhil mahfudh, kisha wanayakuta yale ambayo wameyaandika ni yenye kuwafikiana na yale aliyoandikiwa huyo. Huyu bwana ataiba, atafanya hivi, pale pale andiko ataiba na saa yake mpaka muda time fulani ataiba hiki, atafanya hivi, kila kitu kimekwenda vile vile. Na vitabu hivi au maandishi haya kama ilivyokuja katika ahadith, tu'radu tilka alkutubu ala Allah azza wa jalla yawm al-ithnain wa yawm al-khamis. Kisha maandishi haya yanafanywa ardhi kwa Allah tabaraka wa taala kila wiki, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Hadithi inda Tirmidhi an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala tu'radu al-a'malu yawm al-ithnain wal-khamis, hudhihirishwa a'mal siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Sasa Mtume anasema fa uhibbu an yu'rada 'amali wa ana sa'im, mimi napenda kudhihirishwa amali yangu mbele ya Allah na hali ya kuwa mimi ni mwenye kufunga.
والحديث صححه الألباني رحمه الله تعالى في صحيح الترغيب. حديث ya Sheikh الألباني رحمه الله، صحيح الترغيب والترهيب، kwamba a'mal tu'radu al-a'mal, hudhihirishwa amali za waja يوم الاثنين والخميس, zinapelekwa kwa Allah tabarak wa taala, wa huwa a'lam bikulli shay, alimun bikulli shay, kila kitu anakijua Allah tabarak wa taala, lakini wao watapeleka kwake subhanahu wa ta'ala. Kisha fayamhu Allahu azza wa jalla minha ma la thawaba fihi, Allah tabarak wa taala hufuta katika hizo amali zile ambazo hazina thawabu ndani yake, wala iqab, wala hazina iqab, yale ambayo haisabiki, kwa sababu kila kitu kinaandikwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki kauli yoyote mwanadamu isipokuwa mbele yake kuna raqibun atid. Hata akisema akaltu, nimekula, nimekunywa, nimelala, nimekwenda, nimerudi, yani yale maneno ya kawaida ambayo hayana maasi ndani yake, si maasi wala si taa, yote yanaandikwa, lakini ikishaardhishwa kwa Allah tabaraka wa taala, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab, anakifuta Allah anachokitaka na anakithibitisha anachokitaka, na mbele zake Allah tabaraka wa taala kuna ummul kitab, kitabu cha asli ambayo ni lawhil mahfuz, maandishi tayari yapo yameshaandikwa pale. Kwa hiyo hii inaitwa at-taqdir. Kuna taqdiru al-azali na kuna taqdiru al-umri. Taqdiru al-umri ndio hii iliyotajwa kwenye hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Alafu kuna at-taqdiru al-hawli, makadirio ya kila mwaka, na hii makadirio haya yanapatikana katika Lailatul Qadr, usiku wenye cheo katika mwezi wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala huyakadiria na wakagawa yale yanayojiri kwa waja katika arzaq, riziki na mambo mbalimbali yanayopitikia mwanadamu kwa mwaka. Kadhalika kuna at-taqdiru al-yawmi, makadirio ya kila siku, nayo ni yale ambayo ma tuthbituhu almalaika ala alibadi fi kutubihim. Na haya matatu tuliyataja, at-taqdiru al-umri, at-taqdiru al-hawli, at-taqdiru al-yawmi, yote haya maakhudhatun min al-awwal, yamechukuliwa kutoka kwenye sehemu ya kwanza, nayo ni at-taqdiru al-azali. Kwa mwanadamu hata kuwa ni muumini wa kweli mpaka amini qadar, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kadhalika anaendelea kusema wa mithlu ma kana mithlahu fil qadar wa mithlu ahadithi ru'ya, nasema na mfano wa kile kilichokuwa ni mfano wake hadithi hiyo katika qadar. Wa mithlu, na mfano ma kile ambacho kana mithlahu, kimekuwa ni mfano wake hadithi hiyo ya as-sadiqul masduq fil qadar, katika qadar, yani mfano wa hadithi hii katika kuamini, mfano wa hadithi nyingine zilizokuwa mfano wa hadithi hii itakiwa ziaminiwe. Wa mithlu ahadithi ru'yati kulliha, na mfano wa hadithi za kuona kumuona Allah zote, ataleta huko mbeleni al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala. Wa in nabat anil asma'i, japo zikiwa zinachukiza katika masikio, mtu akaona sasa mbona kama zinatia kigegezi hiki. Wastawhasha minha mustami'u, na akajisikia. Kiswahili gani itakuwa mimi mtakielewa? Na kuna Kiswahili cha Kiswahili vingine vya kusikia kifumvu, kujisikia vibaya, sio kama mtu anajisikia. Wastawhasha minha almustami, na akajisikia vibaya kwa hadithi hizo mwenye kusikiliza. Wa innama alayhi al-imanu biha, hakika si vingine ni wajibu juu yake kuziamini. Wala yarudda minha harfan wahida, na kutokuikataa katika hadithi hizo harfu moja. Wa ghairiha min al-ahadithi al-ma'thurat an thiqat, na sisi kuwa hizo katika hadithi zilizopokewa kutoka kwa watu walio madhubuti. Pia wa alla yukhasima ahada, na asifanye husuma na yoyote. Hakuna kuminyana katika masala ya qadar, mkawa mahasimiana kuhusu qadar. Alla wa alla yukhasima Ahada, na kutokufanya husuma na yoyote, wala yunadhirahu, wala asibishane na yoyote, wala yataallama aljidala, wala asijifundishe kujadiliana. Fa innal kalama fil qadari warru'yati wal Qur'an, kwa sababu hakika maneno kuhusiana na qadar na kuhusiana kuonekana Allah na kuhusiana na Qur'an wa ghairiha min as-sunan, na zisizokuwa hizo katika sunna, makruhun wa manhiyun anhu, maneno kuhusu hilo ni yenye kuchukizwa, kadhalika ni yenye kukatazwa, jambo lisilokubalika, ni makruh na ni manhiyun anhu. La yakunu sahibuhu, hata kuwa mwenye hayo maneno, mwenye kubishana. Wa in asaba bikalamihi sunna, ijapo akipatia, hii ni jumlatun i'tiradhiyya, ijapo akiwa amepatia katika maneno yake sunna, ijapo akiwa amepatia kwa maneno yake amepatia sunna, hata kuwa nini? Min ahli sunna, hata kuwa katika ahli sunna, hatta yadaa aljidala wa yusallim, mpaka aache majadiliano na akubali, wa yu'mina bil athar, na aziamini athar. Kwa hiyo katika jambo muhimu pia ambalo watakiwa wewe uliamini na ulikubali na ulifanyie kazi, baada ya kuwa ushaamini qadar na ushaelewa kwamba kuna ahadithi za qadar, zimekuja ayati kuhusu qadar, na walivyopita as-salaf kama sahaba na tabi'in na aimma waliokuja baada yao rahimahumullahu ta'ala kuhusiana na swala la qadar. Baada ya kufahamu hayo, basi huruhusiwi tena na wewe pia kuanza kubishana na watu na kuingia kwenye mijadala kuhusiana na masala ya qadar, ikawa ndio mazungumzo na mazungumzo kwenye majalisi zenu, ikawa kwenye majlisi zenu mazungumzo mambo ya qadar, mabishana. Hii haina maana kwamba hairuhusiwi watu kueleweshana na kuuliza maswali, hapa inakuwaje, ukataka ufafanuzi ukafafanuliwa. Haya ni mbali na masala ya watu kubishana mbali, kwa sababu kuna watu, maanake utaratibu wa watu kuulizana ni kama hivi kwenye madarasa, watu hukaa kwenye durusi, mtu akauliza mahali hajaelewa akafahamishwa, ni utaratibu mzuri, kuna adabu ndani yake. Lakini huko kwa watu ambao hawajishughulishi na elimu, wao ndio wamekosa adabu zaidi katika mambo ya dini. Yaani wabishana, wewe unataka kumuelewesha tayari kisha neno jingine, ashauliza swali, sasa hapa inakuwaje hivi? Anza kuelewesha, umesikia jana bwana kwenye ataja mambo mengine, atie maneno ya huko, hata Amerika jana ilikuwa hivi. Sasa wewe unataka kujua au vipi? Akuuliza swali la msingi kabisa, unaona kwamba ngoja niwaeleweshe watu. Wewe ukianza kuelewesha tayari habari nyingine na yeye aingiza hivi, aingiza hivi. Watu kama hawa ikiwa umekusudia kuelewesha, itabidi ufanye subra sana, lakini mara nyingi huachwa kwanza katika akiuliza ambia sijui tu, au mweleweshe adabu za kuuliza. Ila wa illa khusuma katika mambo kama haya hayatakikani. Na Mtume swalla salam alighadhibika sana aliposikia baadhi ya masahaba siku moja wakizungumzia masala ya qadar. Mtume swalla salam akaiva, akaghadhibika, akawaambia malakum tadribuna kitaba Allahi ba'dahu bi ba'd, mna nini nyinyi mnakipiga kitabu cha Allah kwa baadhi yake, baadhi yake kwa baadhi nyingine. Bihadha halaka man kana qablakum, kwa sababu hiya hili waliangamia waliokuwa kabla yenu. Kuna watu huko nyuma kabla yenu waliangamizwa kwa sababu hii, jambo kama hili. Kwa hiyo msifanye mambo haya. Kwa hiyo ukitaka kujua, wewe kaa kwenye madarasa usikilize, sikiliza maneno ya kielimu, kisha fahamu mahali sawa, fuata. Kama hujafahamu uliza kwa uzuri, ueleweshwe. Lakini waulize alafu ujifanye wewe wajua, au wauliza kwa lengo la kutaka kumpima mtu kwamba atasemaje huyu, hapo hakuna faida utakayoipata. Na hiyo ni katika husuma au katika jidal ambazo hazifai. Inshallah kwenye darasa litakalokuja tutasoma masala ya Al-Qur'an.